Sema Gachagua anaweza kuwa kiongozi. Kiongozi gani? Mwenye anajipenda, anajipendelea. Mimi nasema hivi, Gachagua lazima awekwe ndani, na lazima Gachagua awekwe, hata Waititu si amewekwa ndani, kwani Gachagua yeye ni pesa? Tunakuambia Gachagua, hautatishia Wakenya na hautatembea ukipayuka. Unaenda kupanga ati Waluhya, wewe unaweza panga mlio mgani? Ati unatuletea gema. Bwana, potelea hiyo. Nikimalizia hivi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye yeye siasa zake hakuna mwanasiasa anaweza igwa na Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Raila Amolo Odinga yeye ni mkomavu kwa siasa, na Raila Amolo Odinga hakuna serikali hapa Kenya imeendelea bila mkono wake.
Piga makofi.
Na mimi nasema hivi, ukiangalia Raila ndo huyo amechukua Kasmuel. Kasmuel ndo huki ametoka tu juzi nje. Saa hii tunaona Kasmuel ako pale. Tunaona tena, tunaona pia Gaucho ako pale. Ndugu zetu hapa hivi ambao wenyewe walikataa kufuata kukuwa na msimamo, ndio hiyo wanatapatapa hapa nje.
Ambia hao.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, siasa ni ukuwe na msimamo, sio leo uko huku na kesho uko huku, unataka ukule huku una hiyo. Acha nikwambie, hiyo haina msimamo. Raila amesimama na msimamo wake until mpaka amezeeka. Na mimi nasema kiongozi wa kuigwa katika taifa la Kenya ni Raila Amolo Odinga kwa siasa zao na Uhuru Kenyatta, not Uhuru Kenyatta, Ruto. Ukiangalia Samoei Ruto, Ruto yeye siasa zake Ruto, wacha niwaambie na mimi wacha tuniwaulize. Je, wewe unasema ati Ruto atatoka?
Sanga.
Kama Ruto amekuwa deputy president mpaka Uhuru akampatia jina Tangatanga na ameenda mlima na akawachanganya na akaingia box na akaingia ndani. Sasa hivi wanataka tumwasaidie kuwatoa. Wana wacha tuseme hivi. Saa hii tunasema Ruto anaenda kurudi miaka 10 bila break. You like it or not.
Ambia hao.
Na mimi naona wengine mkikufa hapa mtabaki mnachanganyikiwa.
10 tena.
10 bila break, Ruto my president. Thank you.
Kweli kabisa.